Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp 0764166066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa majina naitwa Judith Kapinga, ni mbunge wa vijana na ni makamu mwenyekiti wa kamati ya nishati na madini. Leo kamati ya kudumu ya bunge ya nishati na madini tukiongozwa na mwenyekiti wetu Mheshimiwa Kitandula tumeweza kutembelea ofisi hii ya maabara ya jiolojia na utafiti, yaani GST, ili kuweza kuona shughuli ambazo zinafanywa na maabara hii. Sisi kama kamati tumeanza shughuli zetu za kusimamia serikali na taasisi zilizo chini ya wizara hii kwa sababu ndiyo eneo letu la kazi. Kikubwa tumekuja hapa kuangalia shughuli ambazo zinafanywa na maabara hii na tumeweza kujionea, tumeweza kutembelea, tumeweza kujionea jinsi serikali ambavyo imefanya uwekezaji kwenye eneo hili la kuweza kupima madini ambayo yanapatikana na kuweza kutoa huduma kwa wananchi. Tumeweza kuona namna ambavyo maabara inapima madini mbalimbali ikiwemo dhahabu, almasi pamoja na madini ya aina nyingine, lakini vile vile wametueleza namna ambavyo serikali imejipanga kwa uwekezaji mwingine zaidi ili kuweza kuboresha huduma kwa wananchi wote kwa ujumla. Kikubwa sisi tunaipongeza serikali. Maabara hii tumejionea ina ithibati, inafanya kazi vizuri sana, na tumeweza kushauri kwa baadhi ya masuala ili kuweza kuboresha utendaji kazi. Kwa mfano mifumo ya usalama hapa kwenye maabara tumeshauri, kwa sababu hii ni sehemu ambayo inalenga kutoa huduma kwa ufanisi zaidi kwa wananchi. Kamati imeweza kushauri kuboresha huduma za usalama ili kuweza kujenga imani zaidi kwa watoa huduma. Uzuri wameweza kutuambia kwamba serikali tayari ina mpango kwa mwaka ujao wa fedha kwa ajili ya kuboresha huduma kama hizo ili kuweza kuhakikisha kuna usalama hapa kwa ujumla. Kwa kikubwa tunapongeza serikali kwa namna ambavyo inaendesha shughuli za utafiti hapa na wa jiolojia, na kwa yale ambayo tumeshauri basi chini ya mwenyekiti wetu tunaomba yafanyiwe kazi. Nashukuru sana.
Huo ushauri mmeutoa baada ya kubaini nini? Mifumo ilikuwa ikoje?
Mifumo ni mizuri na tumeweza kutembelea maabara mbalimbali tumeona, lakini kwa maana ya kuboresha ndivyo ambavyo tumeweza kutoa ushauri ambao nimeusema.
Mimi naitwa Philip Mulugo, mbunge wa jimbo la Songwe na ni mjumbe wa kamati ya nishati na madini. Leo tumeanza ziara kutembelea miradi mbalimbali ya serikali ikiwepo GST. Na tumeona kama alivyoeleza makamu mwenyekiti, na kuna vitu ambavyo tumeshauri serikali, tutakaa na mheshimiwa mwenyekiti wetu Dastan Kitandula tuweze kuona, tutafute siku maalum tena turudi hapa, kwa sababu leo kidogo muda naona ulikuwa mchache. Nadhani utaona wabunge wengi kwenye kamati hii ni wachimbaji wadogo wadogo, kwa wamependa kujifunza zaidi, na hii inasaidia vile vile namna ya kuelewa GST wanafanya nini. Tumeona mashine mpya ambazo zimefika, tumeona mashine za zamani na tumeona ufanisi unaoendelea. Lakini bado tuna maswali mengi sana namna ya kuuliza GST wanavyopima mawe ama hizi soili kwa ajili ya madini mbalimbali. Na hasa kwa Tanzania hii sasa tunakwenda sana kwenye madini ya dhahabu, kwa sababu sasa hivi kila mkoa kuna miamba ya dhahabu, hizo rock vein. Kwa hiyo tungependa tupate regulation. Kwa mfano tumegundua kwamba GST tungependa tuwahamishe kule kwa mkemia mkuu, wajitegemee wenyewe ili wawe wanaregulate na zile maabara ndogo ndogo za mikoani. Kule Chunya kuna maabara, Songwe kule kuna maabara, Geita kuna maabara, Shinyanga, Mwanza na sehemu zingine. Sasa wale ukiwakagua wanaweza kuwa wanatoa ppm kubwa au ppm ndogo kwa sababu ya ubora wa maabara zao, sio nzuri au ni nzuri. Lakini tukimpa GST mamlaka, maana yake atakuwa anazikagua zile kuliko labda kumwachia mkemia mkuu na mambo mengi sana. Kwa hiyo kwenye swala tu la madini tungemwachia GST ndiye regulate zile maabara zingine ndogo za mikoani. Ndio kitu ambacho tumegundua hapo.